الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha sehemu kama hii, kwa rehema zake na mapenzi yake atukutanishe siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuingia kwenye mada, ni vizuri Muislamu mara kwa mara unafanya tajdidi ya nia. Unapopewa taarifa kwamba siku fulani, tarehe fulani patakuwa na darsa sehemu fulani, Muislamu fanya tajdidi ya nia kwamba insha Allah nikiwa hai nitafika, na kwenda kule ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu mtu fulani anione. Muislamu nia ikiwa safi, hata imetokea labda una maradhi, upo nyumbani, upo hospitali, ukufika kwenye darsa, lakini nia yako ni kwa sababu siku fulani utaenda kwenye darsa, zile thawabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya Uislamu yanatokana na nia. Lakini ikiwa ni ada kwamba taarifa tutapewa siku fulani kuna darsa, nitakwenda, hamna nia yoyote hapa katikati, wewe kuja kwako itakuwa hamna chochote. Ndio mara kwa mara kwa mfano kwamba chakula chaandaliwa, wala chakula wewe nia yako nini katika chakula? Wala ili ushibe, ili upate nguvu. Ikiwa nia yako ni ushibe ili upate nguvu, hutopata chochote katika chakula. Lakini ikiwa nia yako kwenye chakula ili upate nguvu za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ndani ya ibada. Kwa nini umeoa? Kwa nini unakutana na mke? Nia yako nini hapa katikati? Ikiwa ni kwa sababu labda ya kupunguza shahawa, hamna chochote unachopata. Lakini ukiweka nia ya Uislamu, hii ada inabadilika, inakuwa ni ibada. Ndugu zangu katika imani, katika mji wa Madina zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwa sahaba mmoja, yeye anakaa mbali kuliko masahaba wote katika mji wa Madina. Hema lake lipo mbali zaidi, lakini swala haimpiti katika msikiti wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akamwambia mwenzake, kwa nini wapate taabu wakaa mbali na jirani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna nafasi, waweza ukahamisha hema lako ukaliweka hapa. Yule akasema, hapana, kutoka kwangu nyumbani Japo ni mbali, zile hatua ninazopiga nataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yakamfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba maneno uliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kamilisha. Kila hatua unayopiga kutoka nyumbani kwako kuelekea msikitini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatua moja unapandishwa daraja, hatua nyingine unafutiwa dhambi. Nia, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo umekuja kwenye darsa dakika 30, dakika 25, ikiwa nia ni safi, unarejea nyumbani hali ya kuwa una matoni ya thawabu. Makosa ambayo ulikosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawezekana ikawa ni sababu ya kuondoka. Unatembea katika mgongo wa ardhi, huna dhambi hata moja. Na ndio kuwahusia ndugu zetu ambao mara kwa mara Mwenyezi Mungu anawapa mitihani. Wakati mwingine ndani ya familia maradhi yanazidi, baba aumwa, baba akipata nafuu, mama aumwa, mama akipata nafuu, mtoto aumwa, mtoto akipata nafuu, mtu fulani aumwa, mpaka afikia baadhi ya watu ndani ya nyumba asema kwamba hapana, haiwezekani, si bure, kuna mkono wa mtu, kuna nuksi ndani ya nyumba. Kumbe ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka kusafisha madhambi ya watu. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitihani yaweza ikazidi kwa mtu, inafikia anatembea katika mgongo wa ardhi hana dhambi hata moja.
Allahu Akbar.
Kubwa ni nini? Ni kufanya subra na kujua kwamba haya mambo yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kuhusiana na adabu naum, utaratibu wa kulala. Jambo la kulala, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo kila mmoja wetu linamfika. Na kulala, Waislamu waweza ukapumzika ikiwa ni mchana au usiku. Kama tulivyotangulia kusema, hupati lolote katika usingizi wako. Kulala kwako inakuwa ni kawaida, ni ada. Na inawezekana kulala kwako mchana au usiku ikawa huko ndani ya ibada. Ni kutokana na nia ya Uislamu. Umelala kwa sababu gani? Nia yako ni nini katika usingizi wako, ima ni wa mchana au usiku? Kwa hiyo jambo lolote Uislamu ambalo tunaona ni la ada, Uislamu weka nia. Ukiweka nia, lile jambo linabadilishwa, linatoka katika ada linaingia katika ibada. Kama mifano ambao umeandika kwenye kitabu, watu wawili walikuwa wanatembea. Wakati wanatembea, jeneza likapitishwa, watu waenda zika. Mmoja anamwambia mwenzake, na sisi twende tukazike. Yule mwingine akakaa kimya kidogo, dakika mbili, alafu akamwambia haya, twende. Wakaenda zika. Baada ya kumaliza kuzika wakarudi. Mmoja akamuuliza mwenzake, mbona nimekwambia twende tukazike ukabidi ukae kimya kidogo, ulikuwa ufanya nini? Akasema, naam, nilikuwa ninaweka nia ili nisende kuzika kwa sababu ya maneno yako wewe, niweke nia naenda kuzika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nia, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni muhimu. Vile vile katika mambo yanayohusiana na usingizi, Uislamu katika usingizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga au amekadiria usingizi kwa viumbe, na mwanadamu kufikwa na usingizi kwake ni Sifa ya ukamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nafi, Allah amekanusha kwake jambo la usingizi. Kuto kutokea usingizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa ya ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, imefika usiku, unafanya maandalizi, unataka kupumzika. Tuangalie namna tunavyopumzika na namna alivyokuwa akipumzika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti, na kama tofauti ipo, basi Muislamu jitahidi umwige Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana ukafanya jambo moja ikawa ni sababu ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam al-Mawardi siku moja amesafiri katika walimu wa Imam Malik rahimahullah, kafika sehemu kachoka, kapumzika, kalala usiku. Kumbe sehemu aliyolala kalala juu ya kaburi bila kufahamu. Akaota kwamba mwenye kaburi anamwambia, ewe fulani, kwa nini waniudhi, umelala juu yangu? Imamu anamuuliza aliyekufa, hebu nipe habari, kukoje huko ndani ya kaburi? Yule aliyekufa anamwambia imamu kwenye ndoto ya kwamba rakaa mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-qabru haq, kaburi ni kweli, na ndani ya kaburi kuna mambo yanapitika mle. Ni Waislamu wangapi wanapitwa na rakaa mbili kabla ya alfajiri? Ni wengi. Baadhi yetu tunaenda msikitini baada ya iqama, tupo kwenye jawali tu. Wengine kibaki rakaa moja kwenda msikitini, mwingine kawaida yake jamaa ya kwanza ikimalizika anaenda jamaa ya pili. Tunafanya tafriti. Ndugu zangu, umeingia ndani, labda umemaliza isha, toka msikitini uelekea nyumbani, umefika mlangoni, sunna Muislamu toa salamu, wasalimie watu wa ndani, watu wa nyumbani. Ikiwa nyumbani kuna watu, toa salamu. Ikiwa nyumbani hamna watu, toa salamu wakati wa kuingia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas anaambiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Anas, unapoingia nyumbani kwako basi toa salamu wakati wa kuingia. Ni Waislamu wangapi wanatoa salamu wakati wa kuingia majumbani? Ni wachache. Baada ya kutoa salamu, ukitoa salamu wakati wa kuingia nyumbani, kila nyumba, ikiwa ni nyumba ya kafiri, ikiwa ni nyumba ya muumini, nyumba yoyote duniani, Kuna mashaitani ndani ya nyumba. Muislamu unapotoa salamu wakati wa kuingia nyumbani, wale mashaitani waliopo nyumbani kwako wanakuwa kuna kiongozi. Huyu kiongozi anawaambia wenzake ya kwamba la mabita lakum, katika hii nyumba ya fulani ambaye ametoa salama wakati wa kuingia hamna sehemu ya kulala. Mashaitani wanaondoka, wanaenda kwenye nyumba nyingine. Asha imeandaliwa chakula tayari. Anas anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, piga bismillah wakati wa kula. Chakula kimeandaliwa. Katika hadithi, kwenye safu, kwenye dari kuna mashaitani wapo. Chakula kikiandaliwa, mashaitani wanashuka. Mtu akipiga bismillah wakati wa kula, mashaitani wanaondoka. Hakupiga bismillah, wanachangia kile chakula. Kiongozi anawaambia wenzake ya kwamba la asha lakum, katika nyumba ya fulani hakuna asha, hamna chakula cha jioni, wanaondoka. Umemaliza kula, umepumzika kidogo, unafanya maandalizi ya kulala. Muislamu kabla ya kupanda kitandani, namna alivyokuwa akifanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaanza kutawadha Waislamu, anachukua udhu kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Bara bin Azib radiyallahu anhu warḍah, hadithi ipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Bara anasema ya kwamba niliambiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ewe Bara, utapotaka kulala chukua udhu wa swala. Kama unavyotaka kuswali unaanza kutawadha, vile vile kabla hujapanda kitandani anza kuchukua udhu. Ukimaliza kuchukua udhu ndio panda kitandani. Hebu jiulize nafsi yako, ni mara ngapi umekwisha tawadha kabla ya kulala? Kwamba nimechukua udhu kwa ajili ya maandalizi ya kulala. Ni wachache ndugu zangu katika imani ambao wanatawadha kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo katika adabu nao, ndugu zangu katika imani, Muislamu chukua udhu. Salamu alaykum. Salamu. Umemaliza kuchukua udhu, unapanda kitandani. Baada ya kufika kitandani, unakuja hatua ya pili. Katika hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari rahimahullah, hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha, anasema alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama idha awa ila firashihi kulla laylihi. Imefika muda wa kulala, anakwenda kitandani kila usiku. Baada ya kufika kitandani anafanya nini? Anasema jamaa kafaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo kitandani anakusanya vitanga vyake viwili. Baada ya kukusanya vitanga viwili, thumma nafatha fiha, alafu anatoa cheche za mate kwenye vitanga. Faqara qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Anasoma qul huwa Allahu Na anasoma qul a'udhu birabbil falaq na anasoma qul a'udhu birabbin nas. Anapomaliza kusoma anapuliza, anajipaka. Akimaliza kujipaka tena anasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, anajipaka. Bi Aisha radhiallahu anha anasema yafalu dhalika thalatha marat, anafanya mambo haya mara tatu. Bi Aisha radhiallahu anha anasema anaanza sehemu ya kichwa baada ya kusoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, anapuliza, anaanza sehemu ya kichwa, anajipaka. Akimaliza kichwani, Bi Aisha anasema anakuja usoni, anajipaka usoni. Akimaliza usoni, anajipaka sehemu nyingine inayofuata. Kila siku anapopanda kitandani anafanya hivi. Hapa itakuja masala, mfano upande wa kina mama anakwambia hapa mimi nipo katika hali yangu ya kike, itakuwaje nitasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas? Ni kwamba hamna tatizo, soma. Ndugu zangu katika imani, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas ni kinga. Kabla ya kuteremka hizi sura mbili, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamshika Hasan na Hussein, watoto wa Fatima radhiallahu anha, anawashika anawafanyia isti'adha na maneno ya kawaida, kama mtu unavyoweza kusema Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo mabaya. Lakini baada ya kuteremka qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akaachana na yale maneno ya kawaida, akawa anawafanyia isti'adha na hizi sura mbili. Inapofika asubuhi na inapofika jioni, anamshika katika kiungo Hasan au Hussein, anamsomea qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Unamfanyia hifadhi mtoto kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Ibrahim alayhi salam yupo Sham, mtoto wake Ismail alayhi salam yupo Makka. Angalia masafa ya Sham na Makka. Nabii Ibrahim alayhi salam anamwombea dua mtoto wake, anamfanyia hifdhi inapofika asubuhi na inapofika jioni. Mwenyezi Mungu amlinde. Ndio Muislamu unapokuwa hata uko kazini, masaa imefika, jioni imefika, uko kazini, nyumbani na watoto wadogo. Muislamu soma qul a'udhu birabbil falaq, soma qul a'udhu birabbin nas, alafu unaweka nia, Mwenyezi Mungu, sura hizi mbili nimezisoma kwa ajili ya hifdhi ya fulani na fulani na fulani, wataji watoto zako. Hata ukiwa safari, soma kwa ajili ya hifdhi ya watoto. Mahasidi ni wengi, ndugu zangu katika imani, min aljinnati wan nas. Ikiwa kama mahasidi watakukosa wewe baba, wewe mzazi, wataelekea kwa watoto. Kuna mmoja miongoni mwa watu wa ruqya, yeye baada ya kusoma ruqya akawa amefanya uadui baina yake na baina mashaitani. Mashaitani wakamfanyia tahadi, wakamwambia huyu shekhe ambaye alikuwa anasoma ruqya kwamba tutapambana. Shekhe kila asubuhi anafanya hisni, anataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaitani wakamkosa shekhe, wakaenda kwa mke wake. Mke yupo jikoni anapika, ikabidi umwangushe kwenye moto.
Mahasidi wanapokukosa wewe wanaelekea kwa watoto. Basi mzazi upo kazini, upo safari, imefika asubuhi, imefika jioni, wasomee watoto dua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma qul wallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas kila usiku. Anajipaka kuanzia kichwani, akimaliza kichwani anajipaka usoni, akimaliza usoni anateremka sehemu ya chini. Kwa hiyo baada ya kutawaza, Muislamu upo kitandani, tumia hizi dua. Dua ni nyingi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hizi za muawidhati na ikhlas ni dua ambazo wengi wetu wazijua. Baada ya kumaliza kusoma dua, kipi ambacho alikuwa tena anafanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika hadithi ya Hafsa Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha anasema ya kwamba katika hadithi ambayo ilipokea Imamu Abu Daudi na Imamu At-Tirmidhi kwamba alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa kitandani amemaliza kusoma dua, akilala, mkono wake wa kuume, kitanga hiki anaweka chini ya shavu lake la kulia, halafu analalia ubavu wake wa kulia. Ubavu wa kuume ndio anaanza kulalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa adabu za kulala, umemaliza kutawadha, umemaliza kusoma hizi kul wallahu, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu birabbin nas, unajitupa kitandani, kitanga chako weka chini ya shavu lako upande wa kulia. Vile vile katika hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu anasema alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kitandani, katika dua ambazo anaomba, baada ya kuweka ubavu wake chini, anasema bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismik, ameweka ubavu chini kwamba anasema bismika Allahumma, kwa jina lako Mwenyezi Mungu, amutu wa ahya, Mwenyezi Mungu nalala, kwa sababu usingizi ule baada ya kupumzika ni kifo kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu napumzika, nalala, lakini kwa kutumia jina lako, na ikibidi kuwa hai Mwenyezi Mungu itakuwa ni kwa sababu yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ambao wanalala inakuwa ndio moja kwa moja? Anza kuweka ubavu wako chini kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika mambo ambayo alikuwa akiyafanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na adabu za kulala, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ilipokea Imam Bukhari rahimahullah, hadithi kisa cha Abu Huraira pamoja na shaitani maarufu, wengi wetu tumekwisha kisikia, lakini mahali shahid, shaitani ambaye alikuwa anajibadili katika maumbile yake, na hii ni faida kwamba akitokea mwanadamu wa kawaida atakwambia kwamba mimi nimemuona shaitani, nimemuona ibilisi, nimekutana na ibilisi usiku katika maumbile yake aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiamini, si kweli. Lakini shaitani akijibadilisha katika maumbile mengine, na inawezekana ukamuua. Maswahaba visa vingi katika mji wa Madina, sheitani amejibadili katika maumbile ya nyoka. Sheitani baada ya kujibadili kuwa nyoka akauawa na sahaba. Sahaba akamuua sheitani ambaye kajibadili kuwa nyoka, na huyu sheitani ambaye kajibadili kuwa nyoka kamuua huyu sahaba, wote wakafa. Kwa sheitani anapojibadili kwenye maumbile mengine unaweza ukamuona. Mtu aweza kuamka usiku atoka nje akwambia nimekutana na ibilisi, yani ni mrefu kabisa, yani vile vile alivyoumbwa na Mungu. Hapana, kajibadili katika maumbile ya kawaida. Sasa zama za Abu Huraira, sheitani amejibadili katika maumbile ya mnyama. Upokezi mwingine kwamba ilikuwa ikifika jioni anajibadili maumbile ya mdudu, alafu anapita chini ya mlango. Baada ya kupita chini ya mlango, anapofika ndani chumbani, kwenye chumba ambacho palikuwa kuna zakatul fitri, anajibadili katika maumbile ya kawaida, anachukua zile zaka za tende, anakula, nyingine anaweka, anaiba, alafu anapita chini ya mlango. Kwa Abu Huraira akawa anamshika mpaka mwisho wa kisa. Huyu sheitani ambaye amejigeuza katika maumbile ya binadamu akamwambia Abu Huraira ya kwamba nataka nikufundishe maneno ambayo ukiyasoma Mwenyezi Mungu atakulinda wewe kutokana na mashaitani na wala hawatofika katika nyumba yako. Maneno gani? Akamfundisha Ayatul Kursi. Ni aya moja tu, Ayatul Kursi. Muislamu jitahidi kuwafundisha watoto. Wallahi, mambo ya kusikitisha, vijana wa Kiislamu, watoto wadogo, wazazi wanawahimiza kwenye mambo ya mipira. Mtoto wa Kiislamu mechi za Ulaya zote zipo kichwani, wachezaji timu fulani kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho, mtoto wa Kiislamu anawajua majina yao, tena na mishahara, posho wanazopokea kwa mwezi, huyo anapokea kwa wiki mbili, wanafahamu huyu ni euro kadhaa, huyu ni kadhaa. Lakini Ayatul Kursi hamna kichwani. Sasa ukimwacha mtoto katika hii hali, leo kesho baba unakufa, wakati gani mtoto atakumbuka kukuombea dua baba? Sheitani akamfundisha Abu Huraira Ayatul Kursi, akamwambia ukisoma Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na atakulinda kutokana na sheitani na wala hatofika hapa. Abu Huraira akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema ni kweli, huyu alikwambia haya maneno alikuwa ni sheitani na alisema kweli. Sadaka wa huwa kadhub, amesema kweli, lakini asilimia kubwa ni muongo, lakini kwa hapo amepatia. Ndio katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hata kama kafiri kasema kweli,